Ya wadhamini ambao wamefika.
Kwangu mimi binafsi naweza kusema ndio fight yangu bora kwa mwaka huu.
Wa kwanza naomba nimwite Mapembe Lokago,
Ilikuwa nazunguka huku, ilikuwa inasemwa itakuwepo itakuwepo, lakini hatimaye imekaa.
wakati Kuambiana Investment anajiandaa.
Tuambie sasa ni nini ambacho kipo mbele yako na ni nini ambacho umejiandaa nacho kumkabili Said Bwanga?
Mapembe Lokago, tafadhali njoo.
Mimi nafikiri kwa kumbukumbu zangu ni kwamba wewe mwenyewe ndio ulinioji mara ya mwisho kwenye pambano langu, na nikakwambia kwamba unifikishie taarifa zangu kwa mapromota kwamba mechi za Mkalimani mabondia wanasema hawazitaki kwa sababu ni mechi zenye ushindani.
Africans Limited, Kuambiana Investment, Robi One Pharmacy, PK Pharmacy.
Na mimi nikakwambia kabisa kwamba mechi za Mkalimani ambazo wao hawazitaki mimi nazitaka, mabondia wanaona wagumu wanipe. Lakini wamenipa bondia ambaye mimi simuoni mgumu, lakini kwa sababu wao wanamuona bondia mimi simuoni mgumu, ila kwa sababu wao
Saidi sio mgumu
DJ anasema Kisubi.
wanamuona mgumu, basi mimi nitapita naye na nitacheza naye vizuri na uhakika kabisa nitafanya vizuri kwa sababu najua Said Bwanga ni bondia mzuri, lakini ni mzuri kwenye level zake.
Hawa ni wadau wa fedha na ni kuwachelewesha mabosi sio sawa. Kwa hiyo nianze kwa kuanzia huko,
kwako wewe.
kwa kuambiana, mmeona setup nzuri.
Haya maji marefu mwanangu.
Bana Japhet, Saidi amewapiga mabondia.
Hizi setup mara nyingi mtakuwa mkiziona kwenye shughuli zikiwemo za rais na viongozi wakuu wa serikali, lakini safari hii boxing yetu inapata setup nzuri kutoka Kuambiana Investment.
Kwanza fight yake ya mwisho ilikuwa ni bondia wa kigeni na bondia hajatoboa. Amekuwa akicheza mchezo mzuri na wanatabiri kama ni moja ya mabondia wakubwa wanaokuja. Unatuambiaje wewe kwamba ni bondia wa kawaida?
Halo, bondia kawaida kwa sababu kwa strategy tulizomwekea ni kwamba meneja yangu na pamoja na kocha yangu Doi Master, yaani kwa jinsi ya vitu ambavyo wananifundisha vitu vingi sana vya tofauti tofauti na mapambano yangu yote.
Asante. Kwa majina naitwa Kelvin, ni manager wa Kuambiana Investment, na leo tuko hapa kwa ajili ya kusapoti tasnia ya ndondi. Michezo ni ajira, michezo ni afya. Kila mnachokiona hapo ni set Kuambiana Investment, na tunachoahidi ni kwamba kwa wingi huu hata mje mara 1000 hii idadi hatutatosha na tutakutana na vitu vizuri zaidi.
Kwa sababu cha kwanza kwenye pambano hili ni pambano ambalo sitatumia nguvu sana kupigana. Nitatumia sana maarifa mengi kutokana na aina ya bondia nacheza naye. Tulipanga tumpige mkono mmoja, lakini kwa sababu juzi nilicheza mkono mmoja na wao wanaamini kwamba mimi niliumia.
Asanteni sana. Makofi mengi jamani, wadau wetu hawa. Haya.
Lakini sasa nataka nionyeshe kwamba mimi sijaumia na uwezo wa kucheza mikono miwili na nikampiga mtu vizuri.
PK Pharmacy wakati tunamsubiri Mambo vipi?
Na vile vile akienda zao nambadilika badilika kwenye round, naweza nikambadilisha tena nikampiga mkono mmoja na asitoboe yani.
Ambakati Cheve Gidel. Kwa majina naitwa Dr.
Japhet, za ndani kabisa hizi.
Omari Selemani Semudu, ni daktari wa ngumi za kulipwa Tanzania, pia ni mtendaji mkurugenzi wa PK Pharmacy iliyoko Zinga.
Wanasema fight ilikuwepo iwepo muda mrefu tu, lakini wewe mkono wako haukuwa sawa, ukasema hapana, hem ngoja nipone kwanza ndio nitamrudia huyo.
Naombeni sana mjitahidi kuja kwa wingi tarehe 26, ngumi mawe kwa heshima.
Hiyo kwa hilo sidhani kama lina ukweli kwa sababu LOREN JAPHET mtu chuma ni mtu chuma kweli. Kwamba naweza nikacheza hata mkono mmoja na mtu asisumbue. Nakumbuka Nasib Ramadhani nilimpiga mkono mmoja na bondia nyingine.
Haya, makofi kwake PK Pharmacy.
Kwa hiyo na pambano langu la mwisho nacheza na Mganda nilimpiga mkono mmoja.
Haya, Robi One Pharmacy, karibu.
Kwa hata kama huyu ningekuwa nimeumia mkono mimi ningecheza naye na asingesumbua.
Jafeti.
Mwisho ulishuka ulingoni ukiwa una injury, umekaa sawa kwenda kupambana na pambano hili?
Kiukweli nimekaa sawa kwa sababu meneja yangu hapa ana wataalamu kidogo, ana wataalamu wengi wa kutoka nje. Ananiletea dokta kutoka Brazil na anamwaminia. Umeona? Na yeye mwenyewe anaweza akawathibitishia kabisa kwamba yuko fiti kiasi gani. Umeona? Na vile vile kuonyesha kwamba mimi niko fiti zaidi kwenye hii mechi. Mbona mdogo wangu huyo? Huyo hapa ni bondia mzuri ambaye anafanya vizuri. Kuna huyo hapa, kuna Atanas Jackson, ni mabondia wanafanya vizuri.
Infanti ni kali.
Kwa hiyo wanakuwa na gea mkono tu wapige tu kuonyesha kwamba mkono uko fiti.
Tuna makampuni mawili ya afya.
Kwa hiyo kwenye mechi hiyo bondia ajiandae, asitegemee kama nitakuja kiuzoefu kama hivyo.
Mshabiki atakayeanguka huduma ziko za kutosha.
Mimi mechi zote huwa najipanga na kwenye mechi hii pia nimejipanga.
Maana yake hakuna kurusha taulo mpaka kieleweke tarehe 26.
Ujumbe wako kwa
Ujumbe wake ni kwamba ajiandae vizuri kwa sababu yeye ni bondia mzuri kwenye level zake na umeona jinsi ambavyo mabondia mashabiki wa Mabibo jinsi walivyonipokea kwa sababu ni mtoto wao na ni mdogo wao, ni ndugu yao, umeona.
Haya, Africans Limited. Nimesikia mmetoa gari kwa bondia mmoja kwa ajili ya kushiriki pambano.
Kwa najua kabisa atakuja kunisupport, kwa hiyo bondia ajiandae.
Asante.